Karibu sana AYO TV ENT Entertainment, na ni mahali ambapo tunakupa zile stories zinazohusiana na mastaa mbalimbali, burudani pamoja na mambo mengine. Na leo nimegumiana na hii kutokea kwenye mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Instagram ambayo inamhusu mkali ambaye anafanya mziki wa hip hop, namzungumzia Stamina. Bana, weekend iliyoisha ambayo imeisha siku ya jana, mchekeshaji MC Pilipili aliweza kufanya mahojiano na moja ya chombo cha habari na akaulizwa kuhusiana na kile kitu ambacho Stamina ameimba kuhusiana na ndoa yake kwenye ngoma yake mpya ambayo inafanya vizuri kwa sasa. Sasa unajua mle ndani Stamina imeelezwa kwamba Stamina ameimba maisha yake ya ndoa yalivyokuwa. Asa MC Pilipili alipoulizwa majibu ambayo aliyatoa kuhusiana na ishi hiyo, alijibu hivi. Hebu unaweza kumsikiliza hapa kile ambacho amekijibu MC Pilipili.
Stamina Shorwebwenzi, usitujumuishe sisi kwenye matatizo yako. Matatizo yako ni matatizo yako binafsi. Anza kuimba hivyo chini, naanza na kufyonza. Stamina Shorwebwenzi, how can you fyonza serious? Nimelipa mahari milioni 8. How can I fyonza for my beautiful baby Philomena? How can I? Eh? Kwa hiyo Stamina Shorwebwenzi asitujumlishe kwenye matatizo yake yeye binafsi. Na matatizo yake amemfanya Stamina Shorwebwenzi mpaka leo mfupi. Umeona leo? Sisi tuko vizuri, mke wetu yuko vizuri, na mimi ndoa naifurahia, niko poa. Yaani mimi ndoa nasema hivi, mke wangu ningemuoa miaka 3 iliyopita, ningekuwa mbali zaidi ya hapa.
Yes, hicho ndicho ambacho MC Pilipili alikizungumza baada ya kuulizwa kuhusiana na kile ambacho amekiimba Stamina kwenye wimbo wake na changamoto za ndoa na vitu kama hivyo. Sasa Stamina akaichukua clip hiyo ya video ya interview ya MC Pilipili akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya leo na kuambatanisha na caption ambayo inaonyesha ameandika maneno mazito sana au imemgusa sana, ndio maana akaandika. Kwa kunukuu kile ambacho amekiandika Stamina, ameandika hivi: matatizo na changamoto ndani ya ndoa yanaweza kumkuta mtu yoyote yule. Leo ni mimi, lakini kesho unaweza ukawa ni wewe. Usijione uko salama sana ndani ya ndoa yako kaka. Weka akiba ya maneno, punguza kejeli na dharau, utaheshimika na kupendwa zaidi. Usiharibu na kupoteza sifa na heshima uliyokuwa nayo kwa kuzipaka matope ndoa za wengine na kuona wewe pekee ndio mwenye ndoa iliyo imara. Ipo siku utazipaka matope ndoa na harusi unazozisimamia kama MC na zitaharibu biashara yako na karia kwa ujumla. Unaongea kwa kujiamini sana kwamba ndoa yako iko salama na haiwezi kuyumba, na unatuona kama sisi wengine hatuijui ndoa, ila ndoa yako tu ndio pekee iliyobarikiwa. Watu wamekusikia na watatunza maneno yako kama kumbukumbu, na muda ndio utaongea. Malipo ni hapa hapa duniani. Ubarikiwe sana na kila laheri katika ndoa yako. Kisha akaweka emoji ya kushukuru. Alafu hakusahau kuwakumbusha watu kuangalia video ya wimbo wake ambao unaitwa Asiwaze, akaandika link on my bio. Hicho ndicho ambacho amekiandika Stamina baada ya video hiyo.